Ni mchezo ambao ni mgumu kwa pande zote mbili kwa sababu Everton hawatohitaji tena kufungwa baada ya kufanya vibaya katika michuano ile ya Europa League, lakini Arsenal, kumbuka mechi ya mwisho wamefungwa katika uwanja wa away. Kwa hiyo watahitaji kuweza kufanya vizuri kwa ajili ya kuendelea, lakini kumbuka leo ni happy birthday, ni siku ya kuzaliwa ya mzee Wenger. Amezaliwa Oktoba 22 miaka 68 iliyopita. Kwa hiyo atahitaji kuitumia vizuri siku hii ya leo kwa ajili ya kwenda kushinda na kuendelea katika ligi kuu ya soka ya Uingereza. Arsene Wenger tayari wachezaji wake kama Alexis Sanchez, lakini pia wachezaji wake kama Alex Iwobi na wengine watakuwepo katika siku hii ya leo. Lakini pia kule nyuma kwa mfumo wake wa watatu wanne watatu na mmoja mbele, atakuwepo Laura Koscielny, atakuwepo Per Mertesacker pamoja na Nacho Monreal akisaidiwa na Sead Kolasinac katika upande ule wa kushoto. Kwa hiyo bado kikosi cha Arsenal kinaonekana kina uzito wa hali ya juu katika kuelekea katika mchezo huo. Mchezo utachezwa muda mchache kuanzia hivi sasa, na kama background unavyoona hapo, hawa ni wachambuzi wa kule Uingereza kuweza kuchambua mchezo huo, lakini umetoka pia kuona Wenger akiwa anahojiwa na akiwa na bashasha kuweza kusema kwamba ataweza kushinda mchezo huo. Lakini pia Ronald Koeman ni kocha ambaye mimi naweza kusema kwamba anaweza kufukuzwa muda wote, na mchezo wa leo unaweza kuamua hatima yake kwamba iweje katika msimu huu wa soka 2017 2018. Kwa hiyo unaweza kuangalia namna gani Arsene Wenger anaweza ku maintain kikosi chake, haswa Granit Xhaka, Aaron Ramsey pia amerudi katika kikosi pamoja na Alexandre Lacazette pia wapo baada ya mchezo uliopita kukosekana na kuweza kuchezesha wachezaji wa kikosi cha kwanza. Kwa hiyo mchezo unakuwa mgumu. Arsenal tayari imeshakusanya alama 13 katika msimamo ule ikiwa na namba 7 ikishindwa pamoja na jana ile michezo mingine iliyopita Manchester United ameweza kufungwa na Huddersfield. Ni mchezo ambao ulikuwa mgumu kweli kweli. Rafiki yangu mmoja anaitwa Haji, anaitwa Miraji ameweza kusikitika kwa kweli baada ya kufungwa ule mchezo, lakini yote hiyo ndio ligi kuu ya soka ya Uingereza. Leo naweza nikasema kwamba mchezo utakuwa asilimia 50 kwa 50, kwa maana inaweza ikatokea hata sare katika huu mchezo, japo kwa kuangalia ama on paper naweza kusema kwamba kikosi cha Arsenal kimeshamiri, lakini pia si cha kubeza kikosi cha Everton bana. Jina langu naitwa Amini Nyaungo, nyuma ya kamera kama kawaida Nasibu Mahinya, yeye ameweza kunogesha show hii ya leo.
Actually, they're not.